KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ila inatia uchungu sana. Yaani inatia uchungu mno. Yaani usione wana Simba tumekutana hapa ukafikiri tumekutana kwa heri. Hapa tumekutana kwa shari. Yaani wale wote wanaojua kwamba wana Simba labda tumekutana hapa, tumejaza maiki hapa, na siku ya leo, siku adimu, siku ya Ijumaa ambapo Muislamu anatakiwa akitoka kufanya ibada awe ameenda kutafuta riziki au ametulia sehemu iliyokuwa tulivu akila basmat. Lakini leo wana Simba tumetoka Ijumaa tumekutana hapa kwenye tawi la Mpira Pesa. Inatia uchungu Simba yetu. Yaani inatia uchungu mno. Yaani sasa tunataka turudi kule kwenye Simba tunaoifahamu sisi. Simba ya miaka 93 kurudi nyuma. Tunarudi kwenye kacha yetu sasa ya kutengeneza Simba yetu tena upya. Yaani kiukweli inatia ghadhabu. Yaani inatia ghadhabu. Na sio kwamba tunayafanya haya, tunayafanya tu kwa ajili ya matokeo ya juzi tu tuliofungwa na Azam au matokeo ya hizi mechi za klabu bingwa. Simba kufungwa mechi mbili mfululizo katika ligi ya klabu bingwa ni vitu vya kawaida. Tushafanya hivyo na tulishafuzu. Na mpaka sasa hivi tunavyokuambia hatujakata tamaa. Isipokuwa tunachojiuliza sisi au kufungwa na Azam goli mbili kwamba eti Simba ndio tunakuja ukifanya hichi tunachokifanya. La hasha. Tumeangalia misimu yote hii minne kuelekea huu wa tano. Kuna dalili inaonekana kabisa, inawezekana na msimu huu tukifanya masiara tunaenda kupotea tena.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.